Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, tumshukuru Allah jalla fi ula kutuwafikia tena kuja katika darasa letu, falillahi alhamdu wal minna, ikiwa tuendelea na maudhui yetu ya akhtaul musallin, na tukagusia katika nukta ya sujudu sahwi, tukaianza tafsiri yake, arafna ma maana sujudu sahwi, tukaelezea nini maana sujudu sahwi, na tukakomea katika sababu tatu ambazo zinapelekea Muislamu katika swala yake inampasa na inambidi na inamlazimu kuja na sujudu sahwi, hizi sijida mbili tulitaja. Kwa hivyo leo insha Allah tutaanza sababu ya kwanza, ambapo sababu ni ima aziada, ima ni kuongeza katika swala yake, au an-naqsu, au kupunguza katika swala yake, au ashaku, au ni kuwa na shaka katika swala yake. Ama ziada sasa ni huyu mwenye kuswali katika ziada atakapozidisha qiyam, kisimamo, au atakapozidisha sujud au rukuu au moja miongoni mwa nguzo za swala, akizidisha mutaammidan, akizidisha na anajua kuwa amezidisha, yani kwa makusudi, batalat sala, swala yake imebatilika, hana swala. Mfano swala yetu hii ya Isha, mwenye kuswali akazidisha badala ya rakaa 4 akasema wacha mimi ni swali 5, mutaammidan, pasi na kusahau. Akifanya hivyo mwenye kuswali hana swala, swala yake imebatilika, kwa sababu ameongeza ilhali anajua kwa ameongeza makusudi, na swala idadi yake inajulikana, rakaa yake zake. Ama huyu mwenye kuswali atakapoongeza nasian, awe amesahau, kwa kusahau akaongeza, basi itambidi yeye aje na sujud as-sahwi. Mfano, an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi pokewa na Abdullah bin Mas'ud atuambia, wakati mmoja Mtume sallam salla bina dhuhran khamsa rakaat. Mtume Muhammad wakati mmoja aliwaswalisha maswahaba swala ya adhuhuri rakaa 5, na maswahaba wakamfuata Mtume akaswali rakaa 5. Baada ya swala, mmoja katika maswahaba au maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, uzida swala, swala imezidishwa, yani hizi rakaa za dhuhuri ya Rasulullah zimezidishwa, am nasit, au umesahau? Walichelea labda katika kuongeza ino rakaa moja, pengine ni wahi, pengine dhuhuri imebadilishwa. Kwa hivyo sakatu, wakanyamaza. Lakini na kunyamaza kwao baada swala, wakamuuliza ya Rasulullah, uzida swala, swala imeongezwa? Mtume akasema la, si swala haijaongezwa. Akaambiwa ya Rasulullah, bal sallaina khamsa, tumeswali adhuhuri rakaa 5. Mtume hapo hapo akawaamrisha maswahaba wakasujudu pamoja na yeye sijida mbili ambazo ni sujud as-sahw, alafu akatoa salamu. Kwa hivyo atakayeongeza katika swala yake awe amesahau, inampasa yeye alete hizi sujudu sahau baada ya salamu. Tafsiri kidogo maulama wakaeleza, ikiwa huyu mwenye kuswali ameongeza hilo raka akakumbuka katika tashahudi ya mwisho, bimaana katika tashahud ya ile rakaa ya 5 aliyoiongeza, na pengine ni imamu, pengine watu hawakumtanabaisha. Kwa hivyo amekumbuka yeye mwenyewe kuwa hii nimeongeza mimi ya 5, na pengine aswali peke yake au maamumu hawakumtanabaisha, basi ni juu yake yeye apige salamu.
Alafu baada ya salamu asujudu hizi sijda mbili za sijatu sahwi. Hali ya pili, huyu mwenye kuswali mathalan swala hino ya rakaa nne, ima yuko peke yake, akienuka kwenda rakaa ya tano, yeye pale alipoenuka mathalan akainuka mpaka juu, lakini akakumbuka kuwa hii nimeongeza, basi yampasa yeye pale pale arudi akae tashahud. Naam, ima ashafika juu, ima yuko katikati, madamu ameongeza na amejua kuwa nimeongeza, asimalize ile rakaa ya kuongeza, arudi chini. Naam, arudi chini, alafu alete tashahud amalize. Baada ya salamu alete sijida mbili za asahwu. Tayib, masala mengine muhimu, tuko nyuma ya imamu wetu na sisi maamumi tunafuatilia swala kwa yaqeen na kwa utaratibu wa hali ya juu na umakini wa hali ya juu. Imamu wetu sisi katika swala ya Isha tumekaa rakaa ya nne, imamu yeye akainuka yeye. Kwa hiyo sisi maamum, madha nasna, tutafanya nini? Ndio saa zingine unaona hilo haya inatokea, baadhi ya maamumini wanasimama na baadhi wengine wanafanya nini? Wanakaa. Wale waliokaa wanayakini kuwa hapana, hii ni rakaa ya nne, na wao ndio wako sawa, na wale wengine wakasimama kumfuata imamu, na imamu pengine ameghafilika. Usawa ni upi ahbabi fillah? Usawa ni maamumin, wale maamum wakiwa na yakini kuwa huyu imamu tushaswali rakaa ya nne, anayeinuka ni ya tano, basi ala almamumin an yajlis, ni juu ya wale maamumin walio na yaqeen kuwa hii ni ya nne, ameongeza, wafaa wakae, wasifanye nini? Wasimfuate yule imamu, wakae na wamwambie subhanallah. Imamu akizinduka kuwa subhanallah, akitanabahi kuwa nimeongeza, atarudi yeye mwenyewe. Haya, imamu ameambiwa subhanallah, hakutanabahi, akarudi juu yeye akaswali ile rakaa. Sisi maamumin twafaa tusisimame naye, kwa sababu sisi tuna yakini kuwa hii ni rakaa ya nne, lakini yeye mwenyewe ameinuka na tumemtanabaisha subhanallah, lakini hakutanabahi, twamwacha yeye sasa. Kwa hivyo ima kuu afanye, atatupata wapi? Atatupata tumekaa sisi maamum, kwa sababu sisi tutakapoenuka na tuna yakini kuwa hii ni yetu ya tano, batali swala, hakuna swala. Tutageuka kuwa tumeongeza kwa kusudi, kwa sababu tunajua hii ni ya nne. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuinuka, wacha inuke yeye. Naam. Kwa hivyo wale walioinuka, kwa mfano msikiti umegawanyika mara mbili, wengine wakainuka kumfuata imamu na wengine wakakaa. Wale waliokaa wako sawa, kwa sababu wana yakini kuwa hii ni ya nne na amesimama. Wale walioinuka khalas wakamfuata imamu. Kwa hivyo imamu akija baada ya raka yake ya tano atatupata sisi tumekaa bado. Tashahud, atahiyatu, tutapiga salamu na imamu wetu, tutamngoja pale pale chini. Kwa hivyo binisbatina sisi maamumu itakuwa tunaswali nne, yeye anaswali tano. Baada ya salamu yake itambidi yeye alete sujudu sahau, na sisi maamumin hata kama tuna yaqeen kuwa ni ya nne, itatulazimu sisi tusujudu na imamu wetu. Tumeelewa ndugu zangu? Nasema hata kama sisi tuna yaqeen itabidi tumfuate. Kwa sababu gani? Ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha sajada fasjudu. Kwa tutamfuata, lakini tu kwa sababu ni imamu tutamfuata. Tayeb, mpaka hapa inadhihirika katika ziada ahbabi fillah, utakapozidisha sujudu sahau inakuwa baada ya salamu, imma iletwe kabla salam au imma iletwe baada salam. Kwa hivyo kwa minhaji nubuwa vile alivyotufundisha, alipozidisha alayhi salatu wassalam, alileta sujudu sahau yake baada ya salamu. Kwa hivyo sisi tukizidisha kitu katika swala tutatoa salamu, tutoe katika swala, alafu tulete sujudu sahau. Nukta Mwisho katika ziada, idha sallama almusalli qabla waqtu salam. Tusikie vizuri hapa. Unaweza kuwa swali peke yako au ukatoa swali nyuma ya imamu, akatoa salamu mwenye kuswali kabla ya swala kuisha. Mfano twaswali raka 4 au 2 zozote, lakini zaidi ya 2. Tayib, isha tulipofika raka ya pili, imamu wetu akatoa salamu. Kwa hiyo tuswali raka ngapi isha? Tuswali raka 2. Kwa hivyo imamu nasia, amesahau, sisi hatujasahau. Madha nasna, tutafanya nini sasa sisi? Kwa sababu imamu ametoa salamu kututoa katika swala, sisi pia tutapiga salamu. Baada ya salamu yetu tutamwambia imamu, ya Sheikh Muhsin, umetoa salamu raka ya pili, bimaana tutadaiwa raka ngapi? Raka 2. Kwa hivyo itamlazimu imamu tusimame naye tukamilishe raka 2 zilizobaki, alafu tulete sujudu sahau baada ama kabla, baada ya salamu. Kwa sababu ni nini? Yutabar, maulama wanaizingatia ino salamu ambayo imeletwa kabla ya wakati wake ni ziada, imezidishwa wakati mahali ambapo sipo. Kwa hivyo ilikuwa haifai itolewe katika rakaa ya pili, tashahudi ya pili, lakini huyu imam ama huyu mwenye kuswali akazidisha mahali ambapo sipo. Ukiangalia kwa uhalisia mpunguza swala, lakini hajapunguza, yaangaliwa ile salamu yake. Kwa hivyo amezidisha salamu mahali ambapo si pa salamu, akamaliza swala, lakini swala iko naqis, bado rakaa 2. Kwa hivyo itabidi tuondoke naye tuswali zile mbili, tutimize rakaa 4, alafu tulete sijdatusahau baada ya salamu. Na hii ilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni bashar kama sisi, na kusahau kwake ilikuwa ni funzo kwetu sisi. Imepokewa na Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu kuwa siku moja Mtume Muhammad aliswalisha swala ya adhuhuri au alasiri raka 2, fasallama an-nabii, Mtume akatoa salamu. Mtume akainuka akaenda kama yuenda chumbani kwake. Na katika hadithi wanasema maswahaba wale wakubwa wote walikuwa, Umar alikuwa, Uthman alikuwa, Ali alikuwa radhiallahu ta'ala anhum jami'an. Fasakatu, wote wakanyamaza, isipokuwa sahaba mmoja anaitwa Dhul Yadain. Dhul Yadain akamwambia, ya Rasulullah, aqusurat as-salat, swala imepunguzwa. Mtume akawaangalia maswahaba, taakada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akahakikisha, akawauliza maswahaba, akama qala Dhul Yadain, ni kama anavyosema huyu sahaba Dhul Yadain. Alikuwa na mikono mirefu, yani tul, alikuwa na mikono mirefu ndio akaitwa Dhul Yadain. Masahaba akasema, bala ya Rasulullah, ndiyo. Anasema kweli huyu umeswali raka 2 katika swala raka 4. Mtume hapo hapo akaamrisha masahaba wainuke na akaleta zile raka 2, akatoa salamu, akaleta sijdatusahwi. Nukta ya mwisho muhimu, imamu atakapopunguza naam, akaleta ziada katika salamu raka ya pili, inaangaliwa ule muda. Ikiwa muda ni dakika 2, dakika 3, dakika 4, na bado tuko hapa katika msikiti, tukamjulisha, tutalipa zile, tutaregesha zile ambazo hatujaziswali. Naam, tutatimiza. Lakini sote intupita mathalan, tukakumbuka baada ya dakika 20 au nusu saa, pengine ufika nyumbani kwako, imamu wetu leo swali rakaa 2 isha, na hakuna mtu amtanabaisha msikitini. Ikiwa fasl zaman tawil ni ndefu, inatubidi turegelee swala upya. Naam. Kwa hivyo wewe utakaposwali nyumbani ukapunguza swala yako mathalan ya faradhi, ukashika shughuli zako, kumbuka baadaye, mimi subhanallah, ni swala isha swala rakaa 2 mimi, kwa sababu muda umpita mrefu, itakubidi wewe ile swala uiregelee upya kwa kuanza upya uswali rakaa 4. Kwa hivyo haya ndio masala ya ziada ya hababi fillah.
Kama walivyoeleza maulama bitalkhis wa summary. Kwa hivyo nukta muhimu ya kutoka nayo hapa leo ni kuwa sujudu sahwi inda ziyada takunu baada assalam. Kwa hivyo unaita sahau baada ya salamu kama umezidisha. Tayib, kuna swali ambalo liliulizwa. Naam, Sheikh Said.
Swali lingine, Imam ameongeza rakaa ya tano, maamumin kabaki wameketi.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa watatoa salamu ama watamgoja yeye akishuka chini atoe yeye salamu ndio atoe salamu?
Ahsante. Imamu ameongeza rakaa ya tano, maamumini walio na yaqini wakakaa.
Naam. Naam.
Sasa swali ni watatoa salamu wao ama watamsubiri imamu atoe salamu naye? Hawafai kutoa salamu wao kwa sababu wao wako katika haki ya maamumi, wanamfuata imamu. Imamu huwa alladhi saha, imamu ndiye ambaye amesahau. Kwa hivyo kama walivyoingia katika swala kwa uongozi wa imamu, wanafaa watoke katika swala kwa uongozi wa imamu. Kwa hivyo watamsubiri pale pale chini, imamu wao aje pale pale chini, watoe salamu naye, alafu wapige zetu sahau naye, hata kama wako nyuma. Dalil ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Naam. Swali lingine ahbabi katika ziada. Naam, Sheikh.
Katika hiyo hadithi tuliosoma kuwa Mtume aliswali raka tano, wale maamuma walikuwa na yakini wakamfuata, hawakuketi chini.
Aiyo. Ndio. Ndio. Hawakuketi.
Sasa bora ni ipi, kuketi chini au vile unavyosema?
Khalas, swali hizo jazakallah khair. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walijua kuwa Mtume ameongeza raka moja zikawa ngapi? Tano. Walakin swali zuri sana, jazakallah khair. Kwa sababu gani wao hawakukaa? Kwa sababu walikuwa wanachelea. Ndio maana wakamuuliza, ya Rasulullah, uzida swala, swala imezidishwa. Kwa sababu huenda ikamtume alikuwa sawa, pengine wahi ulikuja tuswali raka dhuhuri tano. Kwa hivyo hawakunyamazia hapo, wakabidi wamuulize. Walipomuuliza Mtume alikwambia la, swala haijaongezwa, wakajua sahau. Ndio ikaja hiyo sheria ya sujudu sahau. Lakini sisi hapa leo hakuna mtume wala hakuna risala ambayo inakuja. Kwa hiyo tunajua kwa yakini kuwa isha raka ngapi? 4. Kwa hivyo haiwezi kuja imamu akatuongezea au akatupunguzia. Naam, naam, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hivyo sisi sasa khalas, risala hakuna tena. Kwa hivyo akiongeza tunajua hii yake sawa. Naam. Jazakallah.
Akipiga salamu katika raka tatu baada ya
Ndio. Swala isha. Asante. Tuko katika swala isha na imam akapiga salamu katika swala la rakaa ya tatu. Naam. Kwa hiyo bado rakaa ngapi? Madamu ametutoa katika swala, ametutoa, tutapiga naye salamu alafu tutatanabaisha. Umeelewa eh? Madamu sisi tuenda na salamu ya imam, amevunja swala, ni kama vile vile mtume akaswali rakaa ngapi? Akapiga salamu naye, lakini akamuuliza. Kwa hivyo katika masala ya kutoa salamu kabla ya rakaa, tutapiga naye salamu. Naam, alafu tutamwambia katika masala ya fiqh kuna khilafu al-imam, tutamkhalifu imam wakati wa ziada peke yake, kwa sababu tukiongeza sisi tutaongeza kusudi, na ukiongeza kusudi wafanya nini? Batali swala. Lakini kwa sababu antutoe yeye katika swala, tutatoka naye na tutamwambia umefanya makosa, swali tatu badala ya nne, tulipe naye ile moja na tutoe. Kwa hiyo ni masala ya kukhtilafiana kidogo katika masala haya, yatakuja zaidi katika nafsi inshallah. Naam habibi. Wa alaykum salam tullah.
Uliza sahau sijda,
Sijda.
ukasimama mbili, piga moja alafu ukasimama ukamaliza swala, alafu kama yule imamu amebadilisha, mbona ile rakaa ukaipeleka sijda moja?
Aiyo. Ahsant. Ahsant, jazakallah khair. Sujud. Sujud sijda ni mbili. Kwa hivyo atakaye sahau akasujudu moja, alafu akafanya nini? Akasimama, akatanabahishwa, mathalan imam akatanabahishwa. Atakapotanabahishwa imam atarudi asujudu na sisi, atarudi asujudu na sisi. Tayib, Nyingine akaja juu, naam, akakumbuka mimi siku sujudu moja, au mimi siku katika rakaa ile iliyopita sikuleta rukuu ama sikuleta sujudu. Madha nasna, tafanyaje? Nulghi hadhihi raka, imam ataitoa, atapiga x raka nzima, raka nzima. Kwa hivyo ile raka tuliyoisimama ile tutaijalia ni kama raka, kwa mfano katika raka ya pili. Kwa hivyo tutacancel ile ya pili, tutajalia hii tuliyosimama ndio yetu ya pili. Tumeelewa ndugu zangu Waislamu? Naam, naam, kwa sababu hii ni nguzo, na nguzo itakaposahauliwa inampasa mwenye kuswali atakapokumbuka kama bado hajanyanyuka ataileta ya pili, alafu ataendelea na swala, alafu ataleta sahau. Naam, tayib. Akienuka mpaka katika nguzo nyingine atajalia na akakumbuka, yeye mwenyewe akakumbuka, itabidi ile nguzo ile aliifanya naqis ama hakuileta, ata cancel ile raka nzima basi na kupiga salamu yeye mwenyewe katika akilini mwake, kwa sababu aslan ile raka haimo, kwa sababu inkosa nguzo au nguzo haijafanya haijatimia, kwa hivyo hana raka aslan. Umeelewa habibi eh?
Ikiwa ametoa salamu, imamu ametoa salamu na
Tayib, hakurukuu mathalan au hakusujudu mathalan, akatoa salamu. Sisi maamum tunajua kuwa huyu imam hakusujudu moja au hakuleta rukuu, tutamwambia. Kwa hiyo sisi sote itabidi turegelee raka moja kwa ukamilifu. Asante. Naam Sheikh.
Kama ni suratul Fatiha amesahau imamu.
Ndio. Tayib, katika swala jaharia. Subhanallah. Katika swala isha.
Ya dhuhur.
Swala yoyote ama dhuhur. Sasa dhuhur tujuaje na ni sirria?
Sema yeye atasahau.
Oh, yeye mwenyewe sasa. Aiwa. Asante, kwa sababu nikashangaa isha vipi? Asaona sisi tusikumbuke. Kwa hivyo swala sirria, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, imam yeye raka ya pili au ya kwanza yeye mwenyewe akajua, kwa sababu sisi tungeweza jua. Akijua kwa kuleta Fatiha, sasa hapa yeye mwenyewe atafanya kama tulivyosema, atacancel ile raka. Sawa? Akicancel ataileta upya. Kwa hivyo kama sisi tutahesabu tumeswali nne kwa mfano, lakini yeye ni tatu. Kwa hivyo itabidi aongeze. Tumeelewa? Yeye ajue kuswali Fatiha, sikusoma Fatiha. Kwa hivyo yeye ataicancel ile iliyopita. Sisi tumeiswali, lakini yeye ajue sikuleta Fatiha, yeye ataicancel. Sawa? Akicancel atajalia ile yake tuliyosimama naye ya pili, yake ni ya kwanza. Hata kama sisi yetu ni ya ngapi? Ni ya pili. Kwa hivyo atatuswalisha kulingana na yeye kama imamu wetu. Akitoa salamu itabidi tunabaisha. Jamani, mimi msione kama nimeongeza. Nilikuwa katika rakaa ya kwanza mimi sikusoma Fatiha. Mimi kama imamu wenu, au mimi nimesahau kitu ambacho ni Fatiha, ni nguzo fi'la. Yaani ukisahau nguzo huna ile rakaa nzima. Mpaka ulete upya. Kwa hivyo hapa itabidi explanation kutoka kwa imam, lakini lazima alete nini? Alete sawa. Naam Sheikh Abdurrahman.
Tashahud awal.
Ndio. Tashahud awwal si rukn, ni katika wajibati. Kwa hivyo imam atakapofika katika rakaa ya pili, tofaa tukae. Tofaa tukae. Lakini hakukaa. Akafanya nini? Akasimama. Hii itakuja katika nafsi. Ilikuwa fatukae lakini hakukaa. Kwa hivyo afanya nini huyu? Ampunguza, ameongeza? Ampunguza. Hiyo itakuja katika nafsi, lakini tutaielezea. Kwa hivyo hapa tutasimama naye. Tutasimama naye. Hatutokaa tumsubiri khilaf naye tulivyozungumza. Tutasimama naye kama ilivyotokea wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu baada ya hapo tutaleta tusahau mwisho. Akitanabahishwa imam, subhanallah, wakati yuainuka, tusikie vizuri, hajafika katika rakaa ya tatu, iman hajafika vizuri, bado katika kuinuka, anarudi. Anafanya nini? Anarudi. Alafu baada katika swala inabidi tulete sahau kama hajafika katika nguzo nyingine. Subhanallah, yuinuka, anarudi. Si rukn. Rukni ya mwisho at-tashahhud al-akhir.
Mjue nguzo ni gani na mjue wajibati ni gani na sunna ni gani. Ahbabi fillah, swali la mwisho ambalo liulizwa, je, inafaa mtu kutawadha kama hana nguo? Uriana yani, kama hana nguo alafu atawadha, je, inafaa ama haifai? Maulama wakazungumza ifuatavyo tafsiri. Ikiwa ni kutawadha kwa ghusl janaba, ikiwa ni kutawadha kwa josho la janaba, janaba lina hatua zake. Kwanza hapo ufanye nini? Kwanza hapo utie nia, alafu ufanye nini? Uoshe mikono yako, alafu ufanye nini? Uoshe kichwa chako, alafu ufanye nini? Sehemu ya siri. Hizo stages zilizopangiliwa. Katikati hapa kuna wudhu. Utawadha. Sasa wewe uko chooni msalani, na inakulazimu ufanye nini katika zile process? Utawadhe. Maulama kauli wakasema ikiwa ni kutawadha kwa janaba, utawadha wapi? Utawadha kule kule msalani, utawadha kule kule msalani. Bismillah yako utaipiga nje kabla hujaingia katika msala ama choo, kwa sababu asli bismillah iko nje, alafu unaingia. Tayib, wakasema ikiwa na ule ule udhu swali nao fi'la, ikiwa ni kutawadha kwa swala ya kawaida, basi bora aoge kama kawaida, avae nguo zake, asiwe oriana, alafu atawadha katika sehemu ya kutawadha ikiwa amevaa nguo, kwa sababu hapa katika josho hili lazima ulete ikiwa uko process, ukiwa huna nguo. Kwa hivyo hapa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, na wala haijakuja mahali isemekane kuwa katika process hii utoke nje utawadhe alafu urudi alafu uendelee. Haijakuja katika kutubu al-fiqh. Wallahu ta'ala a'lam. Katika ghusl janaba hiyo mimi sijaiona, wal ilmu bahar wal ilmu inda Allah. Katika ghusl janaba iko mara mbili, kuna al-ghusl mujzia na kuna al-ghusl mutakammila. Katika al-ghusl mujzia ni ghusl, kwa mfano wewe una janaba, ukidive katika maji kwa nia mimi nataka kutoa janaba, ima ni beach, ima ni katika pool, kwa sababu ghusl janaba maana yake ni ta'mimul jami' al-jasad bilma at-tahur. Kwa hivyo wewe ukishatumiza mwili wako mzima maji kafa. Kwa hivyo ukiingia katika swimming pool kwa nia ya kuoga janaba, ukitoka khalas shatoka. Hiyo ni mujzia. Mutakamila. Kwa hivyo hii ya mujzia hakuna wudhu, hakuna wewe umetia nia khalas. Lakini mutakamila hakuna kutanguliza wudhu. Ilivyo katika stage ilivyokuja, imekuja vile tulivyosema. Kwanza unaosha mkono, unaosha sehemu yako ya siri, alafu baada hapo unaosha nywele zako, alafu baada hapo unatawadha, alafu baada hapo shakil ayman, alafu baada hapo shakil aisar, mpaka mwisho. Inshallah kwa siku tutakuja kufundishana jinsi ya kuoga janaba. Kwa hivyo sijaona kuwa unatawadha kabla. Hadithi iliyokuja ni katika kutawadha kwako unaacha miguu, unaosha mwisho, yani nje ya bathroom. Yani zama zile ilikuwa bathroom hakuna tiles, hakuna wakati wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo alikuwa anatawadha akiwa ndani, alafu miguu yake anaosha nje kwa sababu ya mchanga ambao ulikuwa akioga utarudi katika. Tayeb, katika kauli zingine wakasema Mtume Muhammad katika kuoga kwake hajawahi kuoga uchi. Yani katika yeye kuoga Mtume Muhammad ilikuwa haogi, yani anaoga na nguo zake, kama izar kikoi ama nini. Almuhim kauli amesema Mtume alikuwa haogi uriana, yani haogi uchi kabisa. Umeelewa? Hiyo hizi ni kauli ambazo maulama wamezungumza, lakini almuhim unaweza kutawadha ukiwa msalani kama ni ghusl ya janaba kwa taratibu, na hiyo wudhu utaswali nao tu. Sema tu imekuja uoshe kwanza sehemu zako za siri kabla ya wudhu, ili wakati wa wudhu usiguze na sehemu yako ya siri. Kwa hivyo wudhu wako ule uliofanya nini, uweza swali nao, ndio hikma. Kwa vile muda tumerefusha, afwan, lakini inshallah tutagusia katika darasa zetu jinsi ya kuoga janaba katika darasa inayokuja. Ama inayokuja tutakuhusu nafsi inshallah.
Allah yule aliyekwenda mbele za haki ampe usul, ampe Jannatul Firdaus, amsamehe madhambi yake, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Na sisi ya Allah ambao tuko nyuma tupe husnul khatima inda al-maut. Tukuomba ya Allah wape ndugu zetu wa Palestine na Gaza nusra, na uwadamirishe na uwaadhibishe Wayahudi la'natullahi alayhim. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.